Hey dears, karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Mimi ninaitwa Malkia na leo tutajifunza jinsi ya kupika samaki mbichi mtamu. Please usisahau kusubscribe uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Kwenye sufuria yangu nitaanza kwa kuweka samaki. Leo nimetumia samaki aina ya sangara. Nitaongeza mafuta kama vijiko 2, chumvi kiasi pamoja na limao la kutosha. Unaweza kutumia samaki yote utakayempenda. Mimi leo nimependelea kutumia sangara. Nitafunika na nitapika kwa moto mdogo mdogo taratibu iendelee kuiva. Kwenye pan nyingine nitaanza kwa kuweka mafuta kidogo, usiweke mengi kwa sababu tutatumia karanga kwenye mboga hii. Kisha nitaweka vitunguu maji kiasi na nitavipika mpaka viwe vilaini kabisa. Kisha nitaongeza kitunguu saumu. Mimi mboga zangu nyingi napenda kutumia kitunguu saumu tu bila tangawizi unless ni mboga yenye nyama, kwa sababu ninaamini kitunguu saumu kina ladha yake tofauti na tangawizi. Na sihitaji tangawizi kwenye mboga, nahitaji tangawizi kwenye marination. Kwa mimi huwa napenda kitunguu saumu kuliko tangawizi. Nitapika pamoja viwe brown vizuri na sasa nitaweka nyanya na yenyewe nitapika mpaka nione imelainika vizuri na imeiva. Lakini nitaongeza chumvi hapa pamoja na kidonge cha supu. Nimetumia Maggi Star moja. Nitapika mpaka nyanya yangu iive vizuri kabisa na hapa nitaifunika ili iive kwa haraka na ilainike vizuri. Nitapika kiasi dakika 5 na hapa nimefunua, umeona nyanya yangu imelainika. Kabla sijakoroga nitaweka tomato paste na ninatumia tomato paste kutoka Simba Food Products. Ni tomato nzuri sana, haina preservatives zilizopitiliza zinazokera na hatarishi kwa afya, lakini inafanya chakula chako kinabaki naturally na chenye rangi nzuri. Nimeongeza hoho pamoja na carrots na nyanya zenyewe nitapika kiasi kama unavyoona. Na sasa nitaweka vijiko 3 vya karanga ambayo nimechanganya na maji, ama wengine wanatumia peanut butter. Sisi kwa kanda ya ziwa karanga ziko tu available. Kwa hiyo za mboga ni tofauti na peanut butter kwa sababu peanut butter inakuwa imewekwa flavors mbalimbali pamoja na mafuta. Hizi ni karanga tu, lakini kwa mikoa mingine unaweza kutumia peanut butter pia, haina shida. Nitaweka mchuzi wa samaki wangu yule na kisha nitadumbukiza wale samaki wangu walioiva. Unadumbukiza kwa uangalifu na taratibu ili zisipasuke pasuke. Kumbuka umezichemsha na hutaki ziwe rojo kwenye mchuzi wako. Nitaweka kama hivi na nitakuwa napika taratibu kwenye ninanyunyizia zile samaki ambazo hazijashika chini vizuri, na baada ya dakika 6 mchuzi wetu wa samaki mbichi wa karanga ni kama unavyoona, mtamu, unavutia na ni mtamu sana. Unaweza ukala na chapati, mahamri, mandazi, skonzi, mkate, wali, tambi, chochote yani. Kwa sisi tulienjoy na wali na alikuwa mtamu sana, lakini kumbuka samaki wa kumpika mbichi kama hivi yuko more flavorful, lakini pia ni mzuri kwa afya kwa sababu hajadumbukizwa kwenye mafuta. Hope mtapenda na nyie mtajaribu. Please nikukumbushe subscribe kwenye channel yangu uone videos nyingine nzuri. Asante na karibu sana Malkia Foods.